Ndio,
Baada ya msiba wa Rais Magufuli kutokea na siku 21 za maombolezo kuisha.
ndio, ndio,
Sasa nina swali nataka nikuulize.
sawa.
Nini hatima ya nchi yetu baada ya Rais Magufuli kuondoka?
Sawa sawa, ni swali zuri sana, lakini nataka nikujibu tu kwa kifupi,
Ndiyo.
kwa misingi ya kidini kidogo.
Ya kidini.
Niseme hivi, wakati Bwana Yesu
Ndiyo.
anataka kuondoka,
Ndiyo.
wakati Bwana Yesu anataka kuondoka, anataka kutawafu, alijua, akawaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo mnaniona,
Nataka kuondoka. Ndiyo. Najua. Ndiyo. Ndiyo.
na bado kitambo kidogo hamtaniona.
Mtaniona.
Wanafunzi wake wakafadhaika.
Ndiyo.
Akawaambia, msifadhaike,
Ndiyo.
mnakwenda kwa Baba yangu kuwatayarishia makao, lakini Baba yangu mwenye uwezo atawaletea mfariji mwingine atakayewaeleza mambo ya sasa na mambo yanayokuja.
Ndiyo.
Msifadhaike, na kwenda kwa Baba yangu kuwatayarishia makao, lakini Baba yangu atawaletea mfariji mwingine,
Hata mfariji mwingine. Ndiyo.
na huyo ndiye Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sasa Rais Magufuli ameondoka, watu wanafadhaika.
Mafadhaika, ndiyo.
Unachoweza kuwaambia ni kwamba msifadhaike, Baba ameleta mfariji mwingine, na huyo sio mwingine, ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Mfariji mwingine Mama Samia Suluhu Hassan.
Na wazamaa wana methali yenone ikonga hazi, mnyama mwenye mafuta anaanza miguuni.
Ndiyo. Yeye ni kwamba anaanza miguuni
Kwa kadiri huyu mama alivyoanza, tayari ndiye mfariji.
mfariji.
Na Bwana Yesu alisema, sitawaacha peke yenu, nitawaletea Roho Mtakatifu, mtakaa kae naye atakayewasaidia.
Ndiyo. Roho Mtakatifu akasaidia.
Sasa maneno unaoweza kuwaambia Watanzania na wewe ulioniuliza kwamba nini hatima ya nchi yetu, na kwamba usifadhaike, Baba ameleta mfariji mwingine, ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndiyo. Ya nchi yetu. Hassan Suluhu
Na huyu mama ndiye alikuwa msaidizi wa Magufuli,
Magufuli. Sasa.
kama Haruni alivyokuwa msaidizi wa Musa.
Musa. Sasa.
Maana Nabii Musa alipopewa utume akasema, wewe bwana, mimi na kigugumizi mzee, hii kazi sitaiweza. Akaambiwa usiogope, huyu ndugu yako Musa, huyu ndugu yako Haruni anampa utume ili akusaidie.
Ndiyo.
Sasa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa msaidizi wa Magufuli, ni Haruni.
Kwa Magufuli ni Harun.
Haruni hawezi kufanya kitu kingine chochote, atafanya kama alivyokuwa anafanya na Musa.
Sasa na Musa. Sasa
Lakini hata Nabii Isaya,
ya
asio Nabii Isaya yuko ndio Nabii Yeremia.
Yeremia.
Nabii Yeremia naye alipopewa utume alipiga kelele akasema nafa. Akaambia usiogope, nitatia maneno yangu katika kinywa chako na wewe utasema kwa niaba yangu.
Usiogope. Kwa niaba yangu. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mama Samia Suluhu unaweza ukamuita jina lolote.
Wote.
Unaweza ukamuita Harun msaidizi wa Musa, unaweza ukamuita Yeremia.
Yeremia. Sawa sawa. Sawa, hapo nimekuelewa vizuri baba.
Na hawa marais hawaji na mambo yao. Mama Samia Suluhu na chama chake ni Chama cha Mapinduzi, na kile Chama cha Mapinduzi kimetengeneza ilani.
Mapinduzi.
Ndio yale aliyoambiwa Yeremia, nitatia maneno yangu katika kinywa chako na wewe utasema kwa niaba yangu. Kwa hiyo hawa hawaji na mambo yao, wana chama chao na chama chao kina ilani.
Sawa sawa. Na Irani.
Kwa hiyo Mama Samia naye amepewa na kesho na mwezi huu utafanyika mkutano, atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na ndiye atakaye kuwa msimamizi mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naye anafuata Irani
Mosie yenone ikonga hazi, mnyama mwenye mafuta anaanza miguuni.
miguuni. Nimekuelewa babu vizuri sana.
Tumeelewana? Kwa hiyo na wewe usifadhaike.
Tumeelewana vizuri. Sifadhaiki. Tosha.